Shalom, shalom, raia wa ufalme wa mbinguni. Hakika tunamtukuza Baba ambaye amenipa nafasi mimi pamoja nawe kuungana katika darasa letu siku ya leo kwa ajili ya kupokea taarifa sahihi ya elimu ya ufalme. Kwa hiyo ninayo kila sababu ya kumshukuru Baba ambaye ametuunganisha tena pamoja mimi na wewe tuweze kupokea hizi taarifa sahihi zinazohusu elimu ya ufalme wa mbinguni, ili kupitia elimu hii tuweze kuitumia na tuweze kuishi nayo katika maisha yetu hapa duniani, ili tuweze kulitumikia kusudi la ufalme na kuzaa matunda kwa ajili ya serikali ya mbinguni. Nataka tufahamu na tujua ya kwamba tumeletwa hapa duniani na serikali ya Baba yetu wa mbinguni, na tumeletwa hapa duniani na serikali ya mbinguni kwa ajili ya kulitumikia kusudi la ufalme. Hatujaletwa hapa duniani na Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya kutumikia dini au kutumikia madhehebu au kutumikia vitu vya nguvu za giza. Tumeletwa duniani kwa lengo moja, kutumikia kusudi la ufalme na kuzalisha hapa duniani, ili uzalishaji wetu ujae dunia yote, ili Baba atukuzwe kupitia maisha yetu. Ninamshukuru Baba tena tunapoendelea na tafakari yetu ya mistari iliyoko ndani ya katiba ya ufalme, na tumesha tafakari kitabu kile cha Mathayo 28:18. Baada ya hapo tukapata pia muda wa kutafakari kitabu kile cha Luka 10:19, na ninaamini ya kwamba umepata maarifa makubwa sana ya elimu ya ufalme kupitia tafakari katika hiyo mistari. Leo nataka tuingie tena hatua nyingine, tutafakari kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10. Lakini ndio mstari ambao nataka tutafakari, Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Lakini nataka ili sasa tuweze kuelewana katika darasa hili, hebu tuanze pale Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Naomba nikusomee kutoka kwenye tafsiri ya Katiba ya Ufalme au Biblia ya Katiba ya Ufalme. Hii ni tafsiri sahihi ambayo imetafsiriwa, Biblia hii imetafsiriwa kutoka kwenye lugha za asili, maanake lugha ya Kiebrania pamoja na Kigiriki. Kwa hiyo naomba nikusomee kutokea kwenye Katiba ya Ufalme, na ndiyo toleo ambalo huwa ninalipenda sana kulitumia kwa sababu limetoa tafsiri iliyo sahihi ya neno la Yawe Elohim. Inasema hivi, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Baada ya mambo hayo nilitazama, nami nikaona mbele yangu mlango ulio wazi mbinguni, nayo ile sauti niliyokuwa nimeisikia hapo kwanza ikisema nami kama tarumbeta ikasema, njoo panda huku nami nitakuonyesha yale ambayo hayana budi kutokea baada ya haya. Ghafla nilikuwa katika roho, hapo mbele yangu kilikuwako kiti cha kifarume mbinguni kikiwa kimekaliwa na mtu mmoja. Huyu ni ndugu yetu ambaye ni Yohana, raia ufalme wa mbinguni. Yohana alichukuliwa katika roho na moja kwa moja anasema akaona mlango ulio wazi mbinguni ukawa umefunguka. Na kuna mambo ambayo Yohana aliweza kuyaona katika, ukisoma kwenye mistari inayofuata hapo chini, Yohana alialikwa mbinguni kushuhudia jambo ambalo mbingu zilifanya kwa ajili ya mwanadamu. Kuna jambo ambalo mbingu zilifanya kumsimika mwanadamu kuwa mtawala hapa duniani. Baada ya mwanadamu kupoteza utawala wake na kupoteza ufalme hapa duniani kupitia Adamu kwenye yale mapinduzi ya Mwanzo sura ya 3. Mbinguni kukafanyika tukio kubwa sana ambalo Yohana kama mwakilishi wa wanadamu wote duniani alipewa nafasi ya kwenda mbinguni kwenye ile sherehe ambayo iliandaliwa na serikali ya mbinguni kwa ajili ya kumrudisha tena au kumsimika tena mwanadamu kuwa mtawala wa kifarume hapa duniani. Kwa hiyo utaendelea kusoma mistari yote, twende ile sura ya 5. Ufunuo Yohana sura ya 5, naomba nikusomee kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 14. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 14. Kisha nikaona katika mkono wake wa kulia yule aliyeketi kwenye kile kiti cha kifarume kitabu kilichoandikwa ndani na upande wa nyuma kilikuwa kimefungwa kwa lakiri au mihuri lakiri 7. Nami nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu akisema, ni nani anayestahili kuzivunja hizo lakiri na kukifungua hicho kitabu? Lakini hapakuwa na yoyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana sana kwa sababu hakuonekana yeyote aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba wa kabila la Yuda wa uzao wa Daudi ameshinda, ili kwamba aweze kukifungua hicho kitabu na kuvunja hizo lakiri zake 7. Ndipo nikaona kati ya kile kiti cha kifarume na wale viumbe wanne wanaoishi, na miongoni mwa wale wazee mwanakondoo amesimama akiwa kama amechinjwa. Alikuwa na pembe 7 na macho 7, ambazo ndizo zile roho 7 za Elohimu zilizotumwa duniani pote. Huyo mwanakondoo akaja na kukitwaa kile kitabu kutoka kwenye mkono wa kulia wa yule aliyeketi kwenye kile kiti cha kifarume. Alipokwisha kukitwaa kile kitabu, wale viumbe wanne wanaoishi pamoja na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya yule mwanakondoo, kila mmoja wao akiwa na kinubi, nao walikuwa wameshika mabakuli ya dhahabu yaliyojaa ubani, ambayo ni petition. Petition maana yake ni maombi au dai la haki linalotoka kwa serikali ndogo kwenda kwa serikali kuu yenye mamlaka. Kwa hiyo petition maana yake ni maombi, anasema ambayo ni petition za watakatifu. Nao waliimba wimbo mpya wakisema, wewe unastahili kukitwaa kitabu na kuzivunja lakiri zake, kwa sababu ulichinjwa na kwa damu yako ukamnunulia Elohimu watu kutoka katika ukoo au kabila, lugha, watu na katika mataifa. Wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani wa Elohimu wetu, nao wanatawala katika dunia. Wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani wa Elohimu wetu, nao wanatawala katika dunia. Nami nikatazama, nikasikia sauti za malaika wengi wakiwa wamekizunguka kile kiti cha kifarume, pamoja na wale viumbe hai wanne na wale wazee 24. Idadi yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mabilioni na mabilioni. Hao ni malaika, mabilioni kwa mabilioni. Na wakiimba kwa sauti kuu wakisema, anastahili mwanakondoo yeye aliyechinjwa kupokea nguvu na utajiri na hekima na uweza na heshima na utukufu na baraka. Kisha nikasikia kila kiumbe aliye mbinguni na kila kiumbe aliye duniani, kila kiumbe aliye chini ya dunia na kila kiumbe aliye baharini, na vyote vilivyomo ndani yake vikiimba, sifa na heshima na utukufu na uweza ni vyake yeye aketie juu ya hicho kiti cha kifarume na kwa mwana kondoo milele na milele. Wale wazee, wale viumbe hai wanne wakasema ame, na wale wazee 24 wakaanguka kifudifudi wakasujudu. Kwa hiyo unaona katika hii sherehe ya mwanadamu kusimikwa tena na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kuwa mtawala wa kifarume hapa duniani. Tunamwona huyu raia ufarume Yohana alipoenda kule mbinguni, alipokaribishwa, akaona kitabu. Anasema, kisha nikaona katika mkono wake wa kulia yule aliyeketi kwenye kile kiti cha kifarume kitabu kilichoandikwa ndani na upande wa nyuma kikiwa kimefungwa kwa lakiri au mihuri 7, kikiwa kimefungwa kwa lakiri 7.
Nami nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu akisema, ni nani anayestahili kuzivunja hizo rakili na kukifungua hicho kitabu? Kwa hiyo kuna kitabu ambacho kinahusu maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo kile kitabu Yohana aliona kwamba kimefungwa. Na kile kitabu baada ya kufungwa maana yake ni nini? Mwanadamu kuna taarifa ambazo zinazohusu maisha yake alikuwa zimefichwa. Kumbuka kwamba Baba alipotuleta hapa duniani, maisha yetu alishayaandika kwenye kitabu chake cha uumbaji, sawasawa na ile Zaburi 139 mstari wa 16. Zaburi 139. Ngoja nikuonyeshe Zaburi 139 ule mstari wa 16, anasema hivi: macho yako yaliniona kabla mwili wangu haujakamilika. Siku zangu zote ulizonipangia ziliandikwa katika kitabu chako kabla hazijakuwepo hata moja. Kwa hiyo kabla mwanadamu alipoumbwa, maisha yake aliyopaswa kuishi duniani, Baba alikwisha kuyapanga na akaandika taarifa kamili inayohusu maisha ya kila mwanadamu anayotakiwa kuishi hapa duniani. Sasa baada ya mwanadamu kufanya uasi na kupoteza ufalme hapa duniani katika bustani ya Edeni kupitia yale mapinduzi, maana yake ni kwamba ufalme uliondoka duniani. Taarifa zinazohusu maisha ya mwanadamu kuhusiana na maisha yake ya kifalme na kusudi lake, zile taarifa zikapotea, kwa sababu serikali ya mbinguni iliondoka duniani, iliondoa ufalme wake hapa duniani na kila kitu kikarudishwa tena wapi? Makao makuu ya ufalme wa mbinguni ambako ni mbinguni. Kwa hiyo kwa miaka mingi mwanadamu akaishi bila kuwa na taarifa za maisha yake. Sio tu taarifa za kawaida, taarifa zinazohusu maisha yake ya kusudi, taarifa zinazohusu maisha yake ya kutawala. Kwa hiyo baada ya miaka mingi kupita, ndipo serikali ya mbinguni ikamtuma mfalme anaitwa Yesu Kristo. Na kama tulivyozungumza kwenye ile Mathayo sura ya tulipotafakari ile Mathayo sura 28:18 kwamba kwa nini Yesu anasema amepewa mamlaka yote duniani, nikakwambia kwa sababu Yesu alivaa nini? Alivaa mwili wa umbile la mwanadamu kwa ajili ya kurejesha ufalme kwa watoto wake. Kwa hiyo mfalme Yesu akakubali kuvaa mwili kama sisi, akawa mwanadamu, akaja duniani na akatulipia lile deni la kosa la uhaini la Adamu, na akatukomboa wanadamu na akaikomboa dunia. Na baada ya hapo Yesu akaondoka. Alipoondoka akatuachia ufalme hapa duniani. Kwa hiyo tunaona sasa baada ya mfalme Yesu kuondoka duniani, Yohana anakaribishwa kwenye sherehe ya kumsimika tena mwanadamu hapa duniani. Na ndio maana Yohana anasema kile kitabu kilifungwa. Sasa kinatakiwa kile kitabu kifunguliwe ili mwanadamu aweze kupata taarifa za maisha yake ya kutawala na maisha yake ya kusudi na maisha yake ya kifarume hapa duniani. Yohana anasema lakini hapakuwa na yoyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake, hakuwepo. Nikalia sana sana. Huyu ni Yohana, yule mstari wa 4. Nikalia sana sana kwa sababu hakuonekana yeyote aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake. Kisha mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie Yohana, tazama simba wa kabila ya Yuda, simba wa kabila la Yuda, wa uzao wa Daudi ameshinda. Huyu simba wa kabila ya Yuda, uzao wa Daudi ni nani? Ni mfalme Yesu Kristo. Yohana anaambiwa na mmoja wale wazee kwamba huyu simba wa kabila ya Yuda, uzao wa Daudi, mfalme Yesu ameshinda, ili kwamba aweze kukifungua hicho kitabu na kuvunja hizo rakili zake saba. Kwa hiyo tunaona kwamba mfalme Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekidhi vigezo vya serikali ya mbinguni kuweza kufungua tena kile kitabu kilichobeba taarifa za maisha yetu hapa duniani, kwa sababu mfalme Yesu ndiye aliyekuja duniani kuturejeshea ufalme. Mfalme Yesu ndiye aliyekuja duniani kulipa lile kosa Kulipa lile deni la kosa la uhaini ambalo tumelifanya kupitia Adamu. Mfalme Yesu ndiye aliyekuja duniani kumkomboa mwanadamu na kuikomboa dunia ambayo ni koloni la maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo Mfalme Yesu Kristo peke yake ndiye aliyekidhi vigezo vyote, wala sio malaika. Ndio maana huoni malaika akienda kufungua kile kitabu, wala sio shetani, wala sio mapepo. Ni Mfalme Yesu ndiye aliyekidhi vigezo vyote kufungua kile kitabu, ili sasa mwanadamu aweze kujua maisha yake halisi, maisha yake original anayotakiwa kuishi hapa duniani, ambayo ni maisha ya kutawala, ni maisha ya kulitumikia kusudi la ufalme wa mbinguni. Na tayari kile kitabu kimeshafunguliwa na Mfalme Yesu Kristo. Ni mimi na wewe kubadilisha fikra na mitazamo yetu, ili sasa tuweze kuishi maisha yetu ya kutawala na tuweze kuishi maisha yetu ya kifarume hapa duniani. Hii ni sehemu ya kwanza. Tuungane tena siku ya kesho katika darasa letu, tutaendelea na sehemu ya pili ya kutafakari mistari hii. Baba akutunze, Baba akupe maisha. Tukutane siku ya kesho. Mimi ni rafiki yako katika familia ya kifarume, Mwalimu Samwel Kibiriti. Tukutane siku ya kesho. Shalom, shalom. Mawasiliano ni 0765 86 75 74. Ubarikiwe. Amen.